Naomba kunukuu, nimnukuu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume alisema katika khutbatul wada, khutbatul wada, khutba ambayo bayana fiha asasa dini wal furu'a. Khutba hii ilibainisha misingi ya dini, ilibainisha, iliweka wazi misingi ya dini wal furu'a, na matawi ya dini. Siku hii Mtume Muhammadin aliweka wazi namna gani Waislamu wanaweza kuishi, namna gani Waislamu wanaweza kumuvu katika maisha yao. Tumsikilize Mtume anasema, miongoni mwa maneno hayo anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum. Moja katika mazungumzo hayo ya hotuba hiyo, Mtume anasema inna dima'akum, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu, ni haramu kuuana, ni haramu kunyang'anyana mali, ni haramu kuporana, ni haramu kuibiana. Maneno haya anayezungumza akiwa katika viwanja vya Arafa. Inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum, hakika damu zenu ni haramu kuuana. Lakini maalasafi shadid, tukirudi katika dunia yetu tunaoishi sasa, mauaji ndio yamekithiri. Hata nchi yetu imekithiri mauaji. Kila ukiangalia taarifa ya habari, huyu kamnyonga yule, yule kamuibia yule, yule kamnyang'anya yule. Ndicho kinachoendelea katika alamu Tanzania, katika ulimwengu wa Tanzania. Hayo tunayashuhudia kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Tunawaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alituambia maneno mazito haya, akasema inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum, hakika damu zenu na mali zenu ni haramu. Cha mtu kione ni moto, kitu cha mtu kione ni moto. Tunaibiana hadi imefika mpaka misikitini, tunaibiana hadi imefika katika sehemu zetu za ibada. Tukiulizana hapa, kila mmoja ameiweka viatu vyake katika eneo analoweza kuona kwamba kuna usahihi viatu vyangu kubaki. Huu sio Uislamu. Uislamu ni kuvua kiatu nje na kuingia na kuswali. Lakini imefika pahala kwamba hatuwezi kuishi. Mtu ataishi na wasiwasi, ataswali na wasiwasi kwamba viatu vyake, vitu vyake ataibiwa.